Siku ya leo ni siku poa sana. Karibu sana, naomba nichukue nafasi hii kuweza kukukaribisha wewe kama ni mgeni. Nasema karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Inawezekana unawoga sana kwenda Marekani, eh? Inawezekana unawoga sana kwenda huko Sweden. Na hiyo yote ni kutokana na miji hiyo iliyoweza kujengeka, miji mizuri yenye kuvutia. Lakini kuna miji ambayo miji hiyo kuishi ni gharama ya chini sana. Na sisi kama Bongo Star Media siku ya leo tumechukua nafasi ya sisi kuweza kuungana na wewe na kukuletea miji mitano duniani yenye gharama ya chini zaidi kwa kuishi. Ukitizama unaweza kuzani labda ukifika huko bila mamilioni ya pesa hautoboi, lakini mambo ni poa sana. Karibu sana, tufungue kurasa. Hii ni Bongo Star Media. Tunazunguka upande wa pili wa dunia, tutizame huko kuna nini. Gharama za kuishi ni muhimu unapochagua ama kutafuta mahali ambapo unaamini hiyo sehemu itakuwa ni sehemu yako ya kuishi, kwa sababu itakusaidia kuishi maisha ya raha mustare, kwa sababu utaamua kuchagua mahali penye gharama nafuu ya vitu kama malazi, huduma za kiafya, gharama za usafiri pamoja na chakula. Lakini kuna baadhi ya miji ama nchi gharama zake za kuishi ni kubwa mno kulingana na vipato vya watu wengi duniani. Kwa mfano, miji kama New York Marekani, San Francisco, huko nchini Marekani gharama zake za kuishi ni gharama ambazo ziko juu sana ukilinganisha na miji mingi ambayo inapatikana barani Afrika kama Asia na kadhalika. Baadhi ya miji katika nchi za watu huko Ulaya ni gharama sana, sio kawaida. Kwa upande mwingine, yapo majiji ambayo gharama zake ni za kutupwa, yaani gharama za kuishi huko ni gharama rahisi sana, na unaweza kuishi kwa mbwembwe na gharama inakuwa ni nafuu sana, ukapata huduma zile zile ambazo wanazipata watu wa Marekani, watu wa Sweden huko. Yaani huduma zinakuwa ni bora, zinakuwa ni huduma ambazo zinafanana na huduma ambazo nchi zingine barani Ulaya zinatoa kwa gharama ya juu sana, lakini nchi hizo zenyewe zinatoa maisha hayo kwa bei rahisi sana. Watu wengi hasa kutokea mataifa ya Ulaya na Marekani ni wachache sana huko Asia. Wanafunga safari kwenda kuishi ama kutembelea majiji ambayo gharama zake ni nafuu sana. Na hapa Bongo Star Media tunakuletea angalau miji mitano ambayo maisha yake ni rahisi sana kutokana na gharama zake za maisha kuwa za chini kabisa kuwahi kutokea hapa duniani. Majiji ambayo unaweza ukatumia pesa yako kwa kujidai mpaka pale ambapo unaweza kustaafu. Bana we, ukifurahia utamaduni wake unaweza ukaendelea kuishi huko. Historia yake ama burudani za huko ni vitu ambavyo vinavutia sana. Mji wa tano unaitwa La Paz, Bolivia. Bolivia ni moja kati ya nchi zenye gharama nafuu sana kuishi katika eneo la Amerika ya Kusini na kufanya kuwa sehemu nzuri ya kuishi pamoja na kuweza kuitembelea. Jiji hili ambalo linafahamika kama La Paz, hasa lenye huduma zote muhimu na kubwa zaidi, linavutia watu wengi sana kuweza kwenda huko kuishi kutokana na gharama zake kuwa ni gharama nafuu na za chini sana. Unaweza kupangisha nyumba ya ghorofa yenye kila kitu ndani katika jiji la La Paz kwa kiasi kidogo tu, kati ya dola 500 mpaka dola 600 kwa mwezi. Vyakula na vinywaji ni bei rahisi sana unapofika huko La Paz. Unaweza kuvikuta vitu hivyo mtaani kirahisi tu na vya asili vyote vinapatikana katika mitaa ya La Paz. Na unaweza kutembelea kwenye maeneo ya vivutio kama ziwa Titicaca na majengo ya Ayuni Seiti ambayo pia yanapatikana huko. Ukiwa nchini Bolivia, usafiri wa ndege kutoka popote pale ikiwemo La Paz, gharama zake ni za chini sana, yaani gharama ni chini ya dola 50. Na wengi hutumia ndege kwa sababu ni nafuu, lakini ukitaka kutumia basi ndiyo nafuu zaidi. Hiyo dola 50 ni kama 100,000 hivi kushuka chini. Imagine. Mji mwingine unaitwa Sofia, Bulgaria. Bulgaria ni moja kati ya nchi zinazoonekana kama si kitu Ulaya, kati ya nchi nzuri kwenda kuishi ama kuweza kuzitembelea. Watu wengi wanatizama nchi kama Uingereza, Ufaransa, Uholanzi na zingine nyingi sana. Wanasahau kwamba gharama nafuu za maisha zinaifanya Bulgaria kuwa juu kati ya nchi nyingi barani Ulaya. Jiji la Sofia ndilo hasa lenye huduma zote muhimu, lakini utazipata kwa bei ya Afrika ama Amerika ya Kusini. Vitu ni rahisi sana kununua. Kuweza kuishi huko maisha ni rahisi sana. Unaweza kuishi kwa chini ya dola 20 kwa siku na ukapata kila kitu ambacho unakihitaji. Lakini si rahisi kwa fedha hiyo kuishi katika jiji la London na kuweza kuridhika na kuenjoy maisha. Usafiri wa ndege kutokea Sofia kwenda miji mingine ni rahisi sana. Nchi hii ina vivutio sana kama nchi zingine nyingi duniani, lakini ukitaka kuishi kwa gharama ndogo zaidi Ulaya, basi nenda Sofia huko Bulgaria. Watu wake ni wakarimu na wanapenda sana wageni, tofauti na watu wa mataifa mengi barani Ulaya. Na wamekuwa wakiwatembeza watu bure katika mji wao kuona mandhari ya jiji hilo, vyakula na vitu vingine vya kitamaduni ni bei rahisi sana ukifika huko. Mji mwingine ni Bangkok huko Thailand. Thailand ni moja kati ya nchi maarufu duniani yenye vivutio vizuri sana vya utalii duniani. Ni nchi inayopokea wageni wengi sana wanaoenda kutembelea vivutio mbalimbali, na jiji la Bangkok ambalo hufurika watu wengi sana ni moja kati ya majiji yenye gharama nafuu ama gharama za chini sana kwa kuweza kuishi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Lina sehemu nyingi sana za michezo, mfano moja kati ya sehemu maarufu inaitwa Maui. Sehemu hii ambayo ni maarufu sana kwa kushuhudia ndondi ama ngumi. Pamoja na vitu vingi vya kuvutia, unaweza kupata sahani moja ya chakula kizuri chenye kila kitu, kwa maana mlo kamili kwa gharama isiyozidi dola 1, yani 2300. Imagine. Thailand ni nchi ya ngumi, wanapenda sana mchezo wa ngumi na filamu. Tiketi ya kuangalia pambano la ngumi inagharimu dola isiyozidi 10, wakati Marekani ama Uingereza pambano moja linaweza kugharimu dola kuanzia 100 mpaka dola 200. Yale mapambano madogo ukibahatika sana unaweza ukatozwa dola za Kimarekani dola 50. Kwa nini nisiende Thailand? Mji mwingine unaitwa Quito, Ecuador. Jiji la Quito ni moja kati ya miji yenye mvuto sana huko Amerika ya Kusini, lakini ni rahisi kuishi huko kwa sababu gharama zake ni gharama za chini sana. Mtaani utapata kila kitu kwa bei rahisi, huduma zote zinapatikana kwa bei nafuu sana. Ukiwa hapo ni rahisi kwenda maeneo ya vivutio kama vile Amazon, msitu wa mawingu, maeneo ya milima na miinukwe katika fukwe, lakini hata katika visiwa vinavyofahamika kama Galapagos. Yote hayo utaweza kuyafanya kwa gharama nafuu sana ama gharama za chini sana. Usafiri wa umma ukiwa huko Quito ni rahisi sana, ambapo unaweza kutozwa chini ya dola 1 kwa safari ndefu kuenda katika sehemu yoyote katika jiji hilo. Bana we, Tanzania sijui ipo. Jiji nambari 1 ni Hanoi huko Vietnam. Jiji hili linatajwa na mitandao ya Worldpackers na International Living kama jiji lenye gharama za chini kabisa kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Linapatikana kusini mashariki mwa bara la Asia, ambapo jiji hilo ni makao makuu ya Vietnam. Jiji hili lina historia kubwa sana. Majengo ya usanifu na ya kuvutia yapo huko. Vyakula vya asili vingi mtaani vipo huko. Utamaduni na burudani mbalimbali zinapatikana huko. Ukitaka kuweka akiba yako vizuri, lakini ukiendelea kupata huduma zote muhimu, basi Hanoi ndiyo mahali sahihi, sehemu nzuri kwa kwenda kuishi na kutafuta maisha. Kuna utamaduni wa baadhi ya watu kuishi bure na wanafunzi kama wa vyuo kwa kupata malazi na chakula bure bila hata kulipia, na wao wanafunzi kusaidia shughuli ndogo ndogo za nyumbani ama za ofisini za mwenye nyumba. Bana we, sio poa. Gharama za nyumba za Hanoi ni nafuu maradufu ya zile za magharibi, licha ya nyumba zake kuwa na viwango vya hadhi ya juu sana ukizitizama. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku kuwa mtu wa kwanza kufahamu makala mbalimbali duniani, ungana nami hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu Kila siku. Karibu sana.